Yes, kama ilivyo kawaida unavyoambiwa na mtoto, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hivyo basi tukaangalie moja kwa moja kocha huyu mpya wa Simba ambaye sasa hivi ametia kitimtim, ametia kitimtim, amewapa motisha, anawaogopesha wale wenzetu wapinzani wanaojiita watu wa Yanga African. Matola anatizama kwa jicho ala pembeni kwamba vipi huyo kuhusu huyo jamaa, lakini moja kwa moja tukamwangalie Zoran Maki au ni nani before ya kuja Simba. Zoran Maki before ya kuja Simba, huyu kwanza twende moja kwa moja tumfahamu kiundani zaidi. Kwanza huyu ni rahia ambaye ana uraia pacha Serbia na Ureno, lakini watu wengi wanasema ni Mreno, lakini atambua kwamba ana uraia pacha. Lakini pia katika mitandao ya kijamii toka jana hiyo Juni 28 22, watu wamekuwa wakizungumza vitu tofauti tofauti, wanasema ana umri wa miaka 60, lakini si kweli. Raia huyu ana miaka 59 na amefundisha misimu mitano takribani ya timu tano. Lakini pia kocha huyu kabla ya kuingia Simba amekuwa ni kocha bora kutoka kule nchini Saudia, Morocco, Algeria, kule Saudi Arabia, umeona kule Angola, na kwa mara ya mwisho kabisa ametokea kule Saudi Arabia kule baada ya kuifundisha timu inaitwa Al-Tai. Timu hii ameifundisha baada ya kupata uhuru mkubwa sana ndani ya msimu wake mmoja, lakini tumeshangazwa sana kwa nini amekuja Simba na amesaini msimu mmoja, lakini baada ya kufuatilia zaidi imekuwa ni kawaida yake katika misimu mitano aliyofundisha nyuma amekuwa akisaini msimu mmoja mmoja kila timu kwa kuonesha ufanisi wa kazi yake na kisha kuondoka zake. Kocha huyu ni kocha ambaye ameletwa kwenye klabu ya Simba kwa ajili ya kubeba tukusema mikoba ya Pablo Franco. Sasa hivi amekwisha rudi nchini kwao, yupo anaendelea ana maisha mengine, lakini kocha huyu amekuwa ni kocha ambaye amekuwa ni kocha maarufu sana kwa kuweza kubeba kombe kule nchini Algeria alipokuwa ana timu inaitwa Belouizdad. Ameweza kubeba kombe na kuiacha timu hiyo katika nafasi nzuri barani Afrika. Lakini kabla ya kuja Simba alikuwa akifundisha timu inaitwa Al-Tai FC Saudi Arabia ambayo alijiunga na klabu hiyo kwa kutokea kwenye timu moja inaitwa Belouizdad kule Algeria, na akiwezesha kufika katika mechi nzuri sana katika wakati mzuri sana wa robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia Zoran huyu pia amewahi kuifundisha au kuinoa Wydad, klabu ambayo ni miamba ya soka kule nchini Morocco mwaka 2018. Kitu cha kwanza ni kukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia tumechungulia katika mitandao ya kijamii comment tofauti tofauti ambazo watu wengi wamekuwa au wakizungumza. Kuna mtu mmoja akazungumza kwamba sio kila mtu mzungu ni kocha, ila wengine wanaletwa kama Royal Tours. Si maneno yangu. Hapo mwishoni basi nitaweza kukuonesha ushahidi huo ili tusije kutafutana baadaye. Naseme kwamba usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kocha huyu ameweza kufundisha misimu mitano na kwenye timu tano ikiwemo Wydad Al Hilal, akiwemo na Belouizdad Al Tai na timu nyingine inaitwa D Agosto kule Angola. Hivyo basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Tutakuletea historia ya maisha yake na vitu vingi. Hivyo basi tuna yes, kaweza kusema hivi, sio kila mzungu ni kocha, wengine wameletwa na Royal Tours. Lakini pia tukiachana na maneno ya shabiki huyo, kwa sababu mimi najua kwamba huyu ni shabiki wa Yanga. Tukienda moja kwa moja, watu wengi wameweza kuipongeza klabu ya Simba kwa kufanya Usajili wa kocha huyu kwa sababu wanahitaji kuendelea kuwa watu wa kubeba makombe. Hivyo basi wanasema kwamba Yanga basi waweze pia kujipanga kwa sababu kocha aliyemleta ni kocha mwenye mbinu za kimchezo. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Basi tunakutakia wakati mwema. Ungana na sisi wakati ujao upate vitu vizuri.